So today me want to teach you about the alphabet.
Aha.
Yeah, man. So starting off with letter A. A stand for awo. Somebody say awo.
Awo.
B is for bombo clat. Somebody say bombo clat.
Bombo clat.
C is for clacks. A where you get a new clacks de daddy? A which color that? Man no party. Mimi naona nikipata chance ya kwenda Jamaica, nawaacha.
Umeenda na umeenda.
Ah, nimeenda nikiendaga.
Aurudi?
Ai, narudi kudu. Kuna ai, niguze hivi Jamaica, niguze ni touchdown Jamaica hivi alafu nirudi. Ai, uongo.
Ukienda umeenda.
Nikienda nimeenda.
Mihadarati yote hutumia?
Mimi?
Eh.
Ai, mi jaba si mihadarati nayo. Ai, jaba si mihadarati.
Jaba si mihadarati.
Mihadarati sasa ni vitu kama hizo zenye unasikianga huko walami wanakula, sijui crystal meth, sijui nini. Hizo sasa ndio mihadarati. Sasa jaba ni mmea.
Jaba ni mmea.
Natoka tu hapa Embu na Meru hapa.
Ah, sinasikia lakini inafanya ile nini, inafanya ile kitu nakuwa na kitu inaitwa nini? Inaitwa spermodiarrhea.
Ati Yes, sasa ni nini tena?
Unajua spermodiarrhea wewe?
Na watu wenye wamefanya hiyo research ya ile inaitaje?
Hivyo tu, hivyo tu. Spermodiarrhea.
Utapata hata watumiangi jaba.
Napenda vile wewe na Chipukizi bado ni mabeste. Kuna time niliona juzi juzi mlikuwa State House, I think katika event fulani pale. Na president alikuwa pale katika State House. Sasa hizo umeingia State House mara kama ngapi hivi? Unajua sijai kuingia State House.
Walai.
Sijai ingia State House, bro.
Nimejipata pale mara kaa 10 na kitu.
Mara kama 10 na kitu.
Ile kiroma ya huko nimekula, kuna kwa na kiroma tamu. Ai, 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 ai. Ile kiroma ya huko.
Kiroma ni nini baba?
Mashuksha.
Unajua kusota inakuwaga na levels. Inakuwaga na levels kusota. Kuna mtu ananiambia mimi nimesota lakini haya anakula, anakunywa, alilipa rent.
Ndio. Aya, by the way, ndio hata unasikia hata watu wenye walitengeneza Kiswahili walikuwekea hizo levels hapo. Kuna umaskini.
Yes.
Kuna dhiki. Kuna ulalahoi. Kuna uchochole. Kuna Ai, mimi nimefika hadi ile level ya down chini sana hiyo ya nini?
Haujawahi kuwa mchochole. Hohe hahe.
Ya hohe hahe ndio hiyo sasa.
What's up? How you doing? Mambo vipi? So far, asante sana. Thank you so much. We are cruising nicely katika AMTV. Naona tuna grow. Tunaelekea kufika 130,000 subscribers. Makofi kwako jamani. Makofi kwako subscriber. Thank you so much. By the way, I appreciate that. Na kama huja subscribe, please tufikishe hata 150,000. Tufikishe, hebu leta ile ninio ile inaitwa nini? Leta ile subscription ile 100,000 silver plaque. Leta silver plaque kwanza. Just want to say asante, asante, asante kwako kwa kusubscribe ndani ya AMTV. And today I have one of the most amazing guests, super talented young man. I'm telling you, super talented young man. Extremely inaletwa na Viki. Unaona hii sasa, hii ni silver plaque ya AMTV. Jamani, tusikae nayo sana pia. Tusikae nayo sana pia jamani, tufikisheni hata pale kwa gold. Kwa gold pale inakuaga pale kwa 1 million. I believe we will get there. Si ndio? If you haven't subscribed, please subscribe. Okay? Please subscribe. It's just one button. One button. 1 second. Tap. Subscribed. That's all. Thank you for doing that. Asante, nimekuona. Shukran. Appreciate hiyo sana. Alright, kabla ni introduce mgeni wangu leo, tulikuwa na bonge la episode hapa na Lilian Ng'ang'a. Alikuja katika studio and a lot of you enjoyed the interview. Niko na mtu mmoja hapa anajiita nani katika comments, anaitwa Toby Mam. Toby Mam 8072. YouTube Toby Mam 8072 anasema kwamba now this is the kind of people we need in most of these podcasts. So Lilian Ng'ang'a, Toby is happy that you actually came to AMTV. Now, someone else, anaitwa Trust the Process 6800, anasema about intimacy, I agree with her 100%. I once had a relationships with someone It did not cost me a lot. I almost died. Eh? Oh, it did cost me a lot. I almost died. I thank God for this, for his mercy and grace. Relationship gani ilikukost sana mpaka kidogo dead? Pole sana, pole sana, pole sana. Maybe you should be coming to this podcast tupatie hiyo story yako, tuambie kuliendaje. What happened? Anyway, someone else pale anaitwa Wakenyo Inyaga. Wakenyoni Nyaga. Wakenyoni Nyaga anasema, "I love her for being real about friends and friendships. People be fake out here, smiling with you while stabbing you at the back. I've enjoyed this interview. Nimewatch from start to finish." That's what I'm talking about. Asante sana for watching. Please share widely. Kama umeenjoy, pia share with your friends so they can watch and have a good time. Now, niko na msee mmoja hapa, msee wa mtaa, msee wa Nairobi. Msee ametesa sana katika vipindi vizuri, vipindi vingi tu. Pale mwanzani alikuwa na ndani ya Chipukizi Show, kwa ndani ya Zabe pale na Obizi, Oga Obinna. Amekuwa ndani ya Energy Radio, amekuwa ndani ya Milele FM, amekuwa pia I think TV47 if I'm not wrong, si ndio? And right now nimemtafuta, amekuwa busy, he's a busy man. But today I have him in the studio, ladies and gentlemen, boys and girls, please help me introduce the one and only Kartelo.
Oh yeah, what's up?
Wagwan Rasta.
Wagwan mise. How are you say?
Inakuwaje bro?
Mi niko best bana.
Ehe.
Jo nime nice kufika in the area. Bana.
Nimefurahi kuona bro.
Ah, pleasure pia jo.
Mimi ni fan wako.
Walai.
Wallahi mimi ni fan wako mbaya.
Ay, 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 Big up yourself. Big up yourself.
Eh?
Bana, nashukuru.
Ile video ulifanya ya Kijamaika ikatrend mpaka Jamaica.
Ya, na ma countries kibao sana hapa Afrika. Mbaya sana. Wagwan teacher.
Hebu nipe hiyo kitu, nipe hiyo kitu Kartelo, nipe hiyo kitu.
Yeah man, so today me want teach you about the alphabet.
Aha.
Yeah man, so starting off with letter A. A stand for awo. Somebody say awo.
Awo.
B is for bombo clat. Somebody say bombo clat.
Bombo clat.
C is for clacks. A where you get a new clacks de daddy? A which color that? Man no party. D is for dancehall.
Dancehall.
'Cause a lot of ghetto youth a make a life out of dancehall. So Jamaica rate dancehall every day.
Yeah man.
E is for East Side. Somebody say East Side.
East Side.
F is for fully. You coulda see fully Gaza, fully Vendetta, fully Unruly. You see me? Somebody say fully, fully.
Fully, fully.
Yeah man. G. You want take a guess what G stand for?
God. God Almighty.
G stand for Gaza.
Gaza.
G stand for Ganja.
Ganja.
Yeah man, yeah man.
Yeah man, ganja. Kartelo.
Yeah man, me there, me there, me there, me there.
Hey, Kartelo, you are extremely talented. Hizi vitu zote ulilearn wapi buda?
Sijui ni nini tu, ni zinatokanga tu kwa hii mongo tu. Zina
Wewe upanga.
Mi ni idea tu ziunikujia. Idea ikikuja tu hii ni tap in kwa idea, mi naanguka nayo mbaya sana. Mbaya sana.
So kama ya Jamaica ilikam tu?
Jamaica, unajua Jamaica mi nimekuanga sana nataka kuwa Mjamaika. Unaona? Kutoka kitambo.
Unatakaje kwa Mjamaika?
Nimezaliwa Kenya ndio, lakini sasa nimekuanga nimekanga lawama sana mbona nilizaliwa Kenya.
Unatakaje
Juu na feelingi nikitumwa sikuwa ni land huku. Nilikuwa ni land Kingston. Sijui ni wapi makosa ilifanyika. Mimi nilikuwanga nianguke jam down.
Wewe ulikuwa uanguke jam down.
So kuna kitu ndani yangu tu nasikianga. Iko Jamaica, unacheki? Ndio mwili iko Kayole lakini roho iko Jamaica, unacheki?
Roho iko Jamaica.
So nikakuwa tu nafikiria mimi hukuanga, mimi my style of comedy ama style yangu hukuanga imaginative. So tukiingia pale kwa comedy utapata kuna msee mwenye ana style yake ni real life situations, maybe anajua venye mapasta hu behave, venye makanga hu behave sana as I tell kwa stage. Mimi on the other hand, mimi ni wa kuimagine kitu hakuna. Imagine class ya Jamaica inaweza kuwa inakaaje. Wanaweza alphabet yao inaweza kuwa inafanana na alphabet yetu. Pastor wa Jamaica anaweza kuaje? President wa Jamaica anaweza kuwa na behaving aje? So ni imaginative. So nikiwa tu katika hiyo hali yangu ya kuimagine, Najipatana sana, napatana na vitu kaa hizi sasa.
Yeah. Wewe nini, wewe imagine ukiwa wapi ama wewe wakati hizo vitu, hizo my imaginations, hizo my inspirations zote ukam ukiwa katika hali gani, katika situation gani?
Situation yoyote. Situation yoyote. Naweza kuwa nimetulia, naweza kuwa niko raundi, naweza kuwa niko juu ya senke.
Senke ni nini, bro?
Nduthi.
Oh, nduthi.
Naweza kuwa niko juu ya nduthi nione tu kitu i spark kitu ndani yangu, ignite kitu ndani yangu. Naweza kuwa niko raundi, inaweza kwanza sana sana magizani kuna kuwa na ideas kibao. Unajua magizani kuna venye kumenyamaza, kumetulia.
Magizani. We hutumia anything, anything, mihadarati yote hutumia?
Mimi? Ai, mi jaba si mihadarati nayo. Jaba si mihadarati.
Jaba si mihadarati.
Mihadarati sasa ni vitu kama hizo zenye unasikianga huko walami wanakula, sijui crystal meth, sijui nini. Hizo sasa ndio mihadarati. Sasa jaba ni mmea.
Jaba ni mmea.
Natoka tu hapa Embu na Meru hapa.
Ah, si nasikia, lakini inafanya ile nini, inafanya ile kitu nakuwa na kitu inaitwa nini? Inaitwa spermodiarrhea.
Ati Hiyo sasa ni nini tena?
Unajua spermodiarrhea wewe?
Na watu wenye wamefanya hiyo research ya ile inaitaje?
Hivyo tu, hivyo tu. Spermodiarrhea.
Utapata hata watumiangi jaba. Hao watu wenye wanapiga hiyo research.
Ah, lakini si hata watu wa jaba wameulizwa.
Ai, hizo sasa ni watu wanakula jaba zimetepwa, zimewekwa mavitu hizo. Jaba ni mmea. Kwanza inakupatia nutrients mbaya sana.
Ah, lakini hujai kusikia hiyo story wewe?
Ai, wapi, na haijai nifanyikia na sijaisikia kwa mbogi yangu yote, mimi sijaisikia mtu ana experience kitu kaa hiyo.
Hujaisikia spermodiarrhea wewe?
Ai, wapi. Wapi jo. Hakuna kitu, hizo ni propaganda.
So ukiwa kwa jaba huwa unapata inspiration?
Hao ni walami wanatupiga propaganda huku ndio tusienjoy mmea yetu ya hapa na unaona.
Mimi nimesikia hiyo story.
So mi from time to time hivi kanaweza zoza, si kila siku. Lakini hiyo ndio starehe yangu sana sana.
So ulizaliwa Kayole ama unaishi tu Kayole?
Nimegrow Kayole.
Alright. Ulizaliwa wapi?
Origin yangu nimezaliwa Kayole.
Kartelo?
Nikiwa junior tu, hata kabla sijajijua, mokoro akapostiwa Murang'a, alikuwa mode. Tukatulia Murang'a until nikiwa kitu 5 years. Tukarudi tena Muyo, tukarudi 1960.
Muyo ni nini?
Tukarudi Muyo ni Kayole. Kayole inaitangwa Muyo.
Oh, inatoka Muyo, okay.
Ama Kayombo Tole.
Mkarudi.
So tukatulia Murang'a kiasi, tukarudi tukatulia Eastleigh kidogo nikiwa 6 7 years. Tena sasa tukashuka Kayole. Sasa from class 4 mi nimekuwa Muyo.
Umekuwa from class 4?
From class 4 mi
Lakini ulikuja ukahama.
Mimi? Niko tu hizo maarea tu, niko tu mahali tu hizo maarea tu, mahali tu nikimulika Kayole.
Kartelo, uko na majunior wewe?
Si ndio? Na ndio hapo unaniambia mambo ya sperm diarrhea sijui nini na mimi mwenyewe niko na mam junior.
Uko na majunior?
Niko na mam junior.
Wangapi, bro?
Mbwekse.
Mbwekse? Na wife?
Niko na magaldem wawili hapo hivi wa super mbaya, warembo wangu hapo wa Mbwekse. Mmoja ako 6 years, huyo mwingine ako miaka mbwekse.
Yuko na miaka mbwekse? Mama ni huyo mmoja.
Mama ni mjamo.
Ni mjamo. Umekaa naye muda gani?
Miaka 8.
Miaka 8? Umekaa naye miaka 8?
Jo.
Hebu niulize, ulikutana
Si officially, hatujadini officially.
Yeah, lakini mmekaa miaka 8. Iko tu sawa. Iko tu sawa. Mlikutana naye wapi?
Tulikutana na yeye, nilikuwa tu raundi zangu zangu. Kulikuwa na ka event fulani hapo, nilikuwanga around 2019 huko. Tukapatananga na yeye tu na mi nikacheki, huyu msupa manze, kuna wasupa kaa hawa manze hii dunia. Chukua mbana. Tulipatananga tu briefly, niliongeanga na yeye tukiwa kwa hiyo event tulipatananga. Mi nilikuwa nimekuja shughuli zangu, yeye alikuwa amekuja na shughuli yake na mabeshte zake. Nikachukuanga namba. Hatukupata time mob sana ya kubonga. Then later sasa nikamlink, tukaanza kubonga bonga tu hivyo mdogo mdogo.
Na ndo hawa nyinyi sasa.
Ndio hao sisi sasa.
Mnaipiga. Naona umerudi radio, buda, congratulations.
Nashukuru jo.
Nimefurahi umerudi Milele pale, inakupelekaje, buda?
Inanipeleka fiti mbaya sana. Na enjoy.
Ulitoka ukarudi tena Milele?
Nilitokanga, nilikuwa hapo, nilikuja tu kidogo ile tu testing testing tu, alafu sikuwahi contract hiyo time.
Oh, ukasepa?
Sikuiwahi, so kulikuwa kidogo, nilikuwa tu nimekuja kwanza Hiyo time yenye sasa nikikam, hizo time nikikam sasa ilikuwa tunajaribu kuexperiment tu. Tuone kama hii vibe ya mtaa inaweza fit kwa radio nini nini. Tukaa hiyo, but after kukaa for a while nikajitoa. Mambo ikakuwa mingi kidogo. Then sasa ndio nimerudi sasa officially sasa.
Sasa uko na contract.
Sasa niko na contract, niko juu ya contract sasa mbaya.
Hiyo mara ya kwanza ulikuwa unapiga show gani pale?
Tulikuwa tunapiga na Chris Dabez afternoon.
Afternoon.
Tulikuwa tunapiga pale afternoon, ilikuwa moto sana.
Nakumbuka. Nakumbuka sana.
Tulikuwa hapo na Chris Dabez, alikuanga host mnoma sana, nakumbuka tulikuwa tunapiga show moja safi.
Alikuwa anaipiga fiti.
Bana, hata nilikuwa nasikianga udua tu kuweza kuisukuma sukuma sana. Lakini sasa nikiwa hata outside radio tu bado nilikuwa passionate about radio juu ni kitu yenye nilikuwa na nikiwa mjunior, nikiwa mdogo, yani nilikuwa napendanga hiyo kitu watu wa radio wanadu. Nilikuwa na wachekingi na inanibamba, naona tu wase wana, yani wase asa ukanga tu mahali wapige story watu nice. So in one or the other nikaa tu nilikuwa na manifest design juu nilikuwa natakanga. So hata after nimepiga na Chris the Base nimetoka nje ya radio kidogo. No tu bado naongea na Jaja, naambia Jaja, naweza ile kitu inakaanga poa, naonanga inakaa enjoyable sana, naweza taka kuround tena.
Naweza taka rudi.
So 2026 ikakuwa ni hiyo mwaka sasa.
Ukaitwa tena. Ukaipata officially pale.
Na enjoy mbaya.
Safi sana. Lakini ulikuja ukapiga pia Energy Radio.
Nilipiga briefly hapo hivi kidogo. Lakini hizo matime haikuweza juu pia nilikuwa na engagement ingine. So ikakuwa kuzibalance ni ngori.
Mi nimecheki nasema Kartelo, you know every time nikikucheki mara uko Energy Radio, mara umetoka, mara uko Milele, mara umetoka, sahii umerudi najua, mara uko na Chipukizi, mara umetoka, mara uko na Obizi, Obina pale, mara umetoka. TV47?
Nilikuanga hapo kwanza ikianza. Tulikuwa hapo Chipukizi show TV47 2020.
TV.
Time ya COVID, tulikuanga hapo TV47.
So hii kuingia na kutoka, kuingia na kutoka, unajua mtu kama mimi mwenye nimekuwa kwa media kwa muda mrefu naweza uliza, shida iko wapi buda?
Hakuna ngori. Imekwanga
Mbona inakuagaje?
Si ni kama venye una watching ma movies za action?
Mi watch.
Ulikuwa una watchingi Afro, DJ Afro.
Na watch.
Unajuanga ma mercenary? Unajuanga wale mercenary mwenye yako huko kwa kichaka kidogo kidogo kumetokea mishoni mahali anavutiwa tenja naambiwa oya. Kuna mtu nataka mwende munini pale, kuna bidhaa nataka mtransport nini nini. Anaenda anapiga shughuli yake, ana round kejani. Sasa for the longest time nimekuanga hivyo, nimekuanga tu ile na operate nikienda mahali, nikifeel purpose yangu imeisha pale na move on to another thing tu ile. Bado natafuta, bado tu naitafuta tu, bado unacheki natafuta mahali penye nitajenga nini, nitajenga kitu yangu, unacheki. So ni ile tu naona ni opportunity poa ya kujijenga, but at the same time pia sina zile plans ati za nikae hapo sana.
Kuishi hapo milele.
Nikiona saa hii imefika point yenye na feel tumeshafanya kenye tulikuwa tufanye, kenye God alikuwa ameweka destiny tufanye. Na naingia kwa hiyo shughuli ingine. Lakini radio nayo nitakaa hapo milele, nayo nitajisunda sunda juu na feel at least hapo Na enjoy.
Una enjoy. Ukiwa na Mkamburi pale.
Mbaya.
Inaleta raha.
Mbaya sana.
Naipenda sana. Give me your experience wakati ulikuwa na Chipukizi. How was your experience? Your time ukiwa, because hiyo ndio time nilianza kuona Kartelo sasa mimi rasmi kwa TV. Hiyo ilikuwa time rasmi. Hiyo ilikuwa, was it your first time ama ilikuwa ushaanza hii story kitambo sana?
Hii shughuli. Shughuli nayo nilianza kitambo, but sasa hiyo ilikuwa life changing moment. Nilikuwa napiga tu after shule tu, mimi nimekuanga tu najaribu vitu tu, niko Kenya National Theatre, najaribu ku audition pale, nafanya stage plays kidogo kidogo. Tu gig tu comedy tukitokea natokea. Nakumbuka kama back then hata before niwajulikana, Fred Omondi alikuwa amenipatianga, mazee, the late mazee, Jaja mlaze pema. Alikuwa ananipatianga gig fulani hapo hizo za club club, hizo za kupiga stand up comedy kwa bukla. Kitambo sana mazee, hata before niwaikutana na maselebu wengine. Alikuwa amenipata mahali nikipiga tu show. Kuna mashow zingine nilikuwa nimepiganga huko akina, kuna show ingine ilikuwa imekaa mingi hapo, ilikuwa inaitangwa Comedy Arena, ilikuwa inaofanga platform ya stand up comedy for wasee upcoming. So tulikuanga huko KBC, hizo ni 2017. Nishaipiga hata stand up comedy ya Kikuyu. Ya Kisapere mbaya pale Inooro TV, Kameme, nini nini, nikipata gigs za kuact. So nilikuwa tu all over. Lakini sasa ndo tukuja kutana na Chipu sasa ni after nilipiganga Some few skits pale online zikaenda viral. So akaniita interview pale kwa alikuwa hiyo time Ebru. Na mimi nilikuwa na watching show yake. So venye alikuja akanioffer chance ya kukua part of ile show, nikabambika mbaya juu ni kitu yenye nilikuwa na watching na nasema, "Ai, hey, show yukuanga noma," before hata niwaikama hapo. So the moment alikuja akanipatia opportunity ya kukua kwa hiyo platform, ni hivyo na tukaanza wera. Nililearn vitu mob sana kutoka kwake, kibao sana.
Hebu nipatie ile intro mlikuwa mnapiga na Chipukizi pale ukiingia.
Oya, oya, oya. Mi unaweza niita Kartelo ama unaweza niita Kwako. Mbogi ni ya Kimonyoski, tilafu zako ina the area representing. Na ukiona nikijidai, ujue nimejikopa, oya. Unaweza niita Kartelo ama uniite Kwako.
Niita Kartelo ama uniite Kwako.
Ama uniite Kwako.
Na ukiona nimejidai,
ujue nimejikopa.
Buda, uko na talent sana bwana. What is your yani plan yako eventually unapangaje? Juu uko na talent kubwa na uko na fan base kubwa sana. But na feel ni kama unawapimia pimia sana. Hujawapatia wakakula wakashiba. So what is your
Si unajua sasa wanaweza shiba pia watapike sasa saa zingine pia ikwe nini umeitoa sana.
Unaonyesha onyesha.
Lakini napanga panga tu kazi. Bado hata wa leo tu niko kwa process ya kujirefine. Yani mimi siaminingi ati niko na ile, yani najua kuna talent yenye nimebeba, niko na capability yenye nimebeba, niko na skills yenye nimebeba. But bado niko open kulearn. Najirefine. Juu eventually nataka kufanya vitu kama stand up comedy. Like najiona yani nikifanya special kama sita saba hivi mzuri, stand up legendary, stand up special legendary, kukua on stage hapa pale, kutour, nini nini. So niko kwa hiyo process tu najirefine. Hata radio yenyewe tu naitumia tu kujirefine. Nacheki juu stand up comedy ina demand a lot. Si kaa venye sisi hu create content online. Saa zile skit inaweza nikujia, nichukue tu kamera, ni shoot, ni upload, iende viral, sawa. But stand up lazima ni skill, lazima ukiingia pale lazima Umepanga, uko na stage presence, uko na hizi vitu zote.
umepanga.
So stand up comedy ndio love yangu, yani kitu yenye napenda sana kwa everything. Kwa hizi different styles of comedy zenye napiga, juu nikienda pale radio ni a different style of comedy, nikienda kwa show, nikienda online saa zile na shoot skits zangu za TikTok, za Instagram, nini Nini, it's different.
different.
So hizo vitu zote nataka nao nizicombine together sasa kukua msee mwenye anaweza guza rotejo sasa. Nikae pale wana wapige stand up moja safi.
Kuna time umewahi kupiga hii shughuli yako yote tu kwa ujumla yote, tangu uanze kuipiga vizuri ikapigika ile watu wakajua Kartelo ni Kartelo? Kuna time unaweza sema hii time yenyewe ndo ililipa. Hii time ndo hii hustle ililipa. Hii time, kuna time unaweza sema hii time hii hustle yenyewe ililipa in terms of chapa?
Kumekuwa na periods za
Vizuri, yani ile unasema ulifurahi hiyo time, ulikuwa unafurahi kweli.
2019 to 2020. Ilikuwa nini moja safi sana, ilikuwa period moja safi sana.
20 hizo matime za macorona corona hizo.
From 2019 to 2020, corona ndio ilikuja kuharibu mambo sasa, ndio ilikuja ikaanza sasa kufanya mambo ziendaenda hivi hivi. But from 2019, from mwaka katikati hapo, from July hivi to the next year July 2020, ilikuwa period moja safi sana for career yangu.
Ulikuwa unaipiga wapi saa hizo?
Saa hizo unajua kitu yenye ilifanyika before hata niwahi kuja hizi shows zingine zote, ilianza na clips kwenda viral pale online, yeah. So hapo ndo nimeanza ku get familiar na stories za influencer marketing. So pale ilikuanga gigs most hata zilikuwa za influencing na maybe MCing, ku MC hapa pale tu events, ikuwe ni ya high school, ikuwe ni festival, nini nini. Ilikuwa kalenda ilikuwanga imejaa vifiti sana, zingine hata zilikuja kucanceliwa time ya COVID. Nilikuwanga na events niko, so juu ya hiyo kitu mpya imekam, yani ndio natokea tokea nini. Wase wengi walikuwa wanataka kunicheki sasa kwa ground. Unacheki, wase wengi walikuwa wanadai kunicheki kwa ground, so kulikuwa na gigs za influencing na za events.
Alright. Pesa mingi uliwahi kushika ni ngapi? Client mmoja, client tu mmoja.
Huyu client akasema, "Eh, Kartelo na hiyo deal Hiyo deal ya maziwa," akasema, "Eh, hii nayo maziwa."
Maziwa. Ah, hiyo nayo sasa nikikwambia sasa, unajua sasa
Approximate tu, Kartelo, nawe. Approximate tu nawe, Kartelo.
Wallahi, Ai,
Approximately tu. Usipige nga, usipige ebe. Approximately tu.
Walai, lakini unacheki mimi ni aje? Mimi nimekuanga tu nasonga, alafu kuna yenye inaingia tu, ingine ikitokanga, like hii journey yangu imekuanga tu ni
Ni kila mtu, bro, hata mimi.
Hapa pale tu.
Inaendaga hivyo tu.
Ni mokotanisho tu hivyo hivyo. So
Maokoto inatoka ikikuja, ikitoka ikikuja. Hivyo tu. But kuna client alikufurahisha?
Kuna client ashainifurahisha, lakini sasa hiyo nini yake sitaisema juu kuna mahali pengine nitachoma.
Aya, kuna mtu ashai kukupatia yenyewe mpaka ukasema, "Eh, huyu ni nani huyu? Hii pesa iko tu haiwezi. Haiwezi kabisa kwa hii hustle yako." Ushai kupiga hii hustle ukaona yenyewe kuna time ulikuwa unapewa pesa mbaya sana?
Kuna wase wenye, of course, kuna wase wenye wau ku undervalue. Zako sawa. Kwa ku undervalued ni iko sana sana. Ni part of the process tu. Ni places mingi nishaijipata nikasikia undervalued.
How bad was it?
Ilikuwa mbaya juu hata ingetosha kunirudisha kwenye nimetoka.
Wacha, wacha wewe. Wewe wacha.
Ah, ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya.
Wacha. Haiwezi lipa hata Uber. Haingeweza lipa hata Uber ya kurudi.
Ilikuwa outside Nairobi, alafu pia ilikuwa niko na crew yangu, niko na crew ya, so ilikuwa mbaya, ilikuwa hata, yani ilikuwa tu, alikuwa ameharibu tu yani. Ilikuwa alitustrain, lakini mi sawa nayo si kwangi ati mtu nabishana. Nimeonyesha ni sawa tu. Sasa kama sasa sitakuganda, sitakupiga ati mangumi ati, ikakuwa tu ni sawa, lakini Jaja ni mfiti, tulifikanga tu fine.
Home inakuwaje, bro? At home now, ukiwa home na wife na majunia wako, your beautiful girls. Inakuwaje? Kartelo inakuwaje home?
Mtaani? Mtaani tu, mi niko tu hivi hivi tu kimimi tu, yani venye tu mi hukuanga tu.
Hivi, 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 hivi.
Nawalea. Mi na pale pia kazi ya kulea pia na makinika. Lakini Si ile serious ati ile ati naweka tension kwa nyumba, hapana.
Vizuri, muhimu.
Tuko easy tu yani, tunajibamba, nawafunza vitu one two. Unacheki?
Watu hiyo wanakuita Kartelo pia?
Aya, mbaya, waite nani Kartelo? Kwani hawana adabu? Lazima wakae wakijua adabu. Mi kijani, mi ni daddy ama baba.
Unafanya nao homework?
Na nafanya nao homework. Kwa sasa mimi sasa wanapenda nikiwa home sasa mi ndio watashindilia sana, yani, unacheki? Mi ndio hata anytime niko mtaani wata take opportunity kushinda na mimi sana, wanisumbue. Kama maybe saa zingine nimetulia, maybe nimechoka, wata make sure sijapumzika, lazima wanidinia hapo, wanisumbue sumbue kidogo. But ni wa manageable, nawezanga kuwa manage. Nawafunza vitu pia mi yani mi hujienjoy tu nao, yani mi hujibamba nao sana. Nikikumbuka kitu nilikuwa najua, nimekumbuka kangoma nilikuwa seme kame nakakumbuka mimi ka time yangu. Naweza waambia, "Niwafundishe kangoma hapa." Wabambike mbaya. Waone, sasa mi wananijuanga tu mi ni daddy wa maform.
Daddy wa maform. Unaendaga Parents Day?
Parents Day? Mi huingia.
Hizo ma meetings za shule?
Mi naingianga mbaya sana.
Alafu huko shule wanakupokea vipi, wa other parents nini? Principal nini? Sasa Kartelo amekuja. Unajua sasa ukikuja
Sasa nikiingia pale, sasa lazima tu nitapatiwa mic.
Utapewa mic.
Lazima mic nitapewa tu, lazima. Huyu ni mzazi, ni mzazi, lakini sasa ni mzazi mnisa. So, unajua hii maisha yetu ya wasanii, tukiingia tu mahali popote lazima, ikiwa hata ni family gathering, lazima utabonga tu. Juu mnisa ako area. Lazima sasa niwagotee. Mamodo wananijua. Mamodo wananijua vizuri sana, wanajua mnisa. So mi huingianga once once, saa zile siwezi pia mama anaweza ingia. Lakini nyi utakaa sana pia kukuwa involved na story ya chuo.
Na watoi wanakuchukuliaje ukienda hivyo sasa, ukipewa microphone, wanaipokeaje watoi? Watoi wanaipokeaje?
Wanabambika mbaya. Sasa walishazoea, walishajuanga mzae wao tu ni mnisa. Kama last year tulikuwa hapo graduation. Akitoka sasa pre-primary, sasa ndio anaingia grade 1.
Walibambika yani kitambo kwanza huyu mwenye ako chuo anajua, anaelewa elewa Unisa juu hata watoto wengine watamwambia. Watoto walikuwa wanakuja wanamwambia, "Tulikuwa tuna watch mzae wako jana." Nacheki, anaambia, "Ah, mzee wako si anakuanga kwa show fulani." So yeye anashaelewa hiyo mimi kitu yenye mi udu. So nikishika tu pale vi mic kwanza anabambika, anaringa mbaya, anajua, huyu ni mzae wangu.
Inambamba mbaya.
Mbaya.
Alright, tutarudi na short while na Kartelo in the building ndani ya AMTV. Currently anaipiga pale katika Milele FM. In the meantime, right now, I want to take a break kidogo, twende kule Panari Hotel. Uone mazuri yaliyoko Panari Hotel. This is Nyahururu. We're coming back shortly. That's what's up. That's Panari Hotel Nyahururu. Moto wa kuotea mbali. When you get some time, you want to go out kidogo away from Nairobi, that's the place to be. Nenda pale, alafu ambie kwamba uliwatch kwenye AMTV na umekwenda pale kuenjoy, itakuwa safi sana sana. So Kartelo, kuna story inaendelea hapa tao.
Yes.
Hapa Nairobi, buda. Kuna dem fulani amefungiwa, bro, shop yake imerambwa kila kitu. Najaribu hizo mashine zako.
Nimekemba, nimekemba.
Umekemba, eh?
Eh.
Shop yake mazee ame lose almost 15 million ya stock na udem alikuwa anauza, hawa wasee wa counterfeit wanasema, alikuwa anauza counterfeit. Unajua kuna duka la Nike sasa Kenya? Kuna shop ya Nike wenyewe.
Mazee niliona waliland.
Si uliona Kipchoge akilaunch?
Eh, nilikemba.
Sasa unajua sasa tena counterfeit na nini, sasa unasemekana unaweza onekana ukiwa na buti kama ni Nike, kama si Nike ya ukweli.
Ukiwa na mandege. Ukiwa na mandege. Lakini sasa wewe unaona zile mabei zenye umeona hiyo shop ya Nike wewe maibezi kwa hapo, wewe uniambie yenyewe tu ule ukweli tu hizo mawariji yenyewe utavikaje bei ya oriji walai?
Unashikwa.
Bei nayo pale wameekelea. Hiyo si ni wache tu na mandege zetu, tuendelee tu na mandege zetu.
So ni Nike watoke ama ni counterfeit itoke?
Nike watoke. Waende na huko. Juu sasa unaona, kuna kipindi hapo fulani nilikuwa na kemba hapo ya Mayolo. Inaitangwa sneaker shopping, kitu kama hiyo. Ni kipindi tu fulani wanaenda na celeb kwa kununua manini. Unapata msee kiatu sasa ati kwa hiyo Nike store sasa unapata ati kiatu, unasikia ati kiatu hadi ni kitu ka $800. Si hiyo siwezi, hiyo nayo uongo. Nike tu ni wajitoe tu juu Kenya nayo itakuwa shamba la mawe. Kazi hivyo, tuishi tu na tuheshimiane, sawa? Wenye si unaona hata hiyo store wameileta wapi? Wameileta Eastlando. Sisi Eastlando.
Hawajaleta Eastlando.
Wameileta wapi? Uptown.
Wameleta Uptown.
Watu wa Uptown wanunue wapi? Huko kwa Nike store.
Iko Sarit huko.
Watu wa Eastlando si tununue mandege zetu wapi? Kwenye tunanunuanga. Tuheshimiane.
Mnanunuanga mandege zenu wapi nyinyi? Watu wa Eastlando?
Gikomba.
Ama Koch, Korogocho, Huruma, Eastleigh. Hizo tu soko zote hizo ndio soko zetu za watu wa Eastlando.
Mandege zako ulinunua na ngapi?
Mandege zangu hizi hapa, mandege zangu hapa hizi nililetwangwa na mama.
Ulitoka na mama.
Hizi nililetwangwa kama nini? Kama nini tu, kama gift.
Wewe mwenyewe huwezi enda kubuy.
Lakini hizi ni za Huruma sasa, hizi ni za Huruma.
Oh, hizi ni za Huruma.
Kuna soko fulani hapo bigi sana hapo Huruma, sasa huko ndio sasa mandege sana sana ziutoka. Sasa ni Nike waache mambo mingi. Waache tu mambo mob.
Waje kupeleka watu mbio, watu wamekuwa kwa hii town kwa muda mrefu.
Alafu sasa hizo ibe mnakuja kututajia. Si mngekuja hata at least inakaribiana na ile yenye tunapatanga nayo kwa ground. Juu ground nayo si utapatana na miti tatu. Miti tatu nao ushawahi, unacheki? Ukiona miti tatu utaenda na uhai. Alafu wanakuja kutuambia mambo ya 18,000. Unaona hiyo difference ni kubwa sana.
Hiyo maana yake umeongeza 15,000 juu. Hiyo itakuwa mingi sana.
Hiyo ni kibao. Sasa wacheze chini.
Wacheze chini kidogo. So nini imetokea? Nini ito nini? Budget unajua imesomwa leo, eh? Budget imesomwa leo Thursday. Wewe ulikuwa unatarajia nini kwa hii budget? Ama wewe unaonaje hii budget, unaonaje hii story yote ya economy nini?
Ni nini takeaway kubwa kutoka kwa hiyo budget, wamedu nini? Unajua mimi hata sijawazaski. Sisi tulifika mahali, unajua sisi mayouth hata sasa tulishachoka tu, yani hata tufuatiliangi hata hizo story zao, wafanye tu kenye watafanya tu.
Wewe utapiga kura?
Wasome wasisome.
Utapiga tu.
Naweza piga, naweza kosa.
Lakini uko kadi?
Niko kadi.
Ulipiga ile ya last?
Ya last nayo sikupiga.
Unajuta?
Ah, mimi sijuti juu unajua sasa unajua system itabaki tu kwa system. Siku zombo. Na ndio maana saa zingine, ndio maana hata last year, hiyo last election nilisikianga tu saa zingine, nilisikianga tu hata uzembe kutokea juu. System itabaki tu kwa system tu.
So hata hii inakuja pia inaweza pia usipige.
Ah, hii nayo ni serious, hii nayo watu, hii nayo ni kaa watu watakujia hadi watu kejani. Hii lazima, hii nayo sasa najua mbogi yangu lazima itanikujia hadi mtaa. Anambia kata hilo tuende. Ah, hii nayo momentum nayo iko.
Momentum iko, eh?
Momentum iko.
Unajiona ukipiga.
Lakini kasi sitakuwa nimeenda Jamaica. Juu mimi naona nikipata chance ya kwenda Jamaica, nawaacha.
Umeenda na umeenda.
Ah, nimeenda nikiendaga.
Aurudi?
Ai, narudi kudu. Kuna ai, niguze hivi Jamaica, niguze ni touchdown Jamaica hivi alafu nirudi. Ai, uongo.
Ukienda umeenda.
Nikienda nimeenda. Sasa kama nitakuwa nimeenda before 2027. Mimi sasa Ya kwenda Jamaica?
Uko na hiyo plan?
Mimi plan yangu ni kuja kusettle Jamaica.
Kuna msee huko Jamaica mnaongea?
Sasa after nimeanza kudu hizo shughuli za Jamaica, hizo content za Jamaica, nilianza kupatana na wa Jamaica wenye tuna link up nao, tuna bonga bonga. Sasa niko na mamuri wa Jamaica wengi sana, hata hao ndio sasa wananifunza lugha sasa vizuri sasa. Nikikwama nawauliza, kitu fulani mtu anasema ngaje? Bana.
Wanakushow. Alafu unaisema pale. All right. So content creation, stand up comedy, radio.
Yes.
Hizi ni vitu zote unafanya.
Yes.
Umesema wewe roho yako iko katika stand up comedy.
Yes.
Hapo ndo eventually unataka kuimaliza. So una plan kuipiga kwa stage ama una plan kuipiga kwa social media, kwa YouTube show hivi ni nini? Ama plan yako eventually ni gani? Juu umeniambia pale mbeleni unataka kuipiga before this year ends, unataka kuona show yako sasa Kartelo.
So mimi nitaipiga kwa stage, but goal yangu ni hiyo kitu yenye tunapata after hiyo production hiyo.
Okay.
Kitu juu Yeah, well produced.
A well produced show.
Juu nimerealize pale hivi ukiangalia kama pale Hollywood stand up comedy industry yao imeshika poa. Ni juu maybe unapata saa zingine hapa Kenya pia stand up comedian amepiga kitu kali, alikuwa sawa on stage, mirista ilikuwa poa, but maybe ile product na ndio muhimu.
Production ile.
Juu hiyo ndio itabaki watu wakiona.
True.
Hata uiproduce leo, hata 20 years from now, hiyo tulirecord hapo ndio watu wanataka kuona. So mimi nataka stage tu, lazima nikuwe kwa stage, si lazima ikuwe kitu kubwa sana ati nimeita audience sijui 10,000, hapana. Bora tu kuna audience yenye ina understand comedy vizuri. Cha muhimu ni whatever I produce. Juu kasa inaweza enda ni watch stand up, naendanga na watch stand up special ya Chris Rock napata ni ya 1992. Naenda na watch Eddie Griffin napata ni ya 1998. Na watch Katt Williams napata ni ya 2006. Juu waliproduce poa. So itabaki tu forever and ever tu.
Hata Netflix wanazichukua tu.
Wataichukua tu, itamu outlive. So nataka nafikiria more of stand up comedy yenye nawe watu unaweza enjoy kuwatch from home. Sifikiri hata ile audience itakuwa hapo sana kwa ground.
Kama wenye watakuwa wanaiwatch nao baadaye.
All right.
Na feel kuna gap bado kwa stand up comedy industry yetu. Kuna mahali bado kuna gap. Imekuwa industry noma, wase wengi wamekuwa wameido over the years, manze. Big up kwanza kwa Churchill. Churchill ndio aliletanga sasa watu wakajua, akaintroducing wase Kenya vifiti to stand up comedy nao, lakini sasa inafika point yenye nao stand up lazima tu evolve from hiyo stand up ya nitaita ma stand up comedian wengine sita tuje tupige show moja to now sasa hii style ya stand up comedian mmoja anaweza kuja atengeneze special, aipige ikue yeye ndio the man of the day.
True.
Hata ama comedians wengine maybe wanakuja tu ile kumsaidia ku curtain raise, nini nini, kumchocha, but now anakuja na record special yake kama ni ya 1 hour 30 minutes for online consumption.
All right. Wow. I like that and I wish you all the best, by the way. And that is the way to go. Production yenye watu wataiwatch for years.
For years,
Yani production safi. Na unaikulia for years.
Yes.
Because iko tu kwa miaka mingi tu. Because stand-up comedy is one day. It's a one day event. Lakini what will happen after that? Because unaweza kuwa umepiga na umeua kabisa, lakini sasa show yenyewe lazima we create kitu fiti sana.
Kabisa.
Itaweza, bro.
Mi nataka like hata generation yenye inakam baadaye wakuja wapatane sasa tulisha produce hizi, at least kuna mahali wanaweza pata sasa already kuna watu tusha set foundation yani, unacheki.
Napenda vile wewe na Chipukizi bado ni mabeste. Kuna time niliona juzi juzi mlikuwa State House, I think katika event fulani pale. Na president alikuwa pale katika State House. Sasa hizo umeingia State House mara kama ngapi hivi? Mimi unajua sijai kuingia State House.
Walai.
Sijai ingia State House, bro.
Nimejipata pale mara kaa 10 na kitu.
Mara kama 10 na kitu.
Ile kiroma ya huko nimekula, kuna kwa na kiroma tamu. Ai, ai, ai.
Eh?
Ile kiroma ya huko.
Kiroma ni nini, baba?
Mashuksha. Nini?
Shuksha ni nini?
Food.
Oh, food. Kartelo. Hey, umeingia State House over 10 times.
Bana.
Kuna kuangana dishi tamu.
Dishi tamu mbaya.
Hebu ni unaingiaje? Kuna kwaje? Hebu nipatie how do you okay, inaanzaje? Unaalikwa kwanza.
Kama umealikwa, kuna kilist.
So kama wewe hivi. So what happened? The first time ilikuwaje?
Mimi unajua mimi, lakini unajua mimi hata the first time unajua mimi nimeenda State House ndio ujue yenyewe saa zingine tu jaja huko ameprepareanga mambo. Mimi niliendanga State House nikiwa form 1.
Oh, really?
Eh.
Ah, ile mashow zile magala sijui show nini ama nini?
Hizo Nimeendanga State House time ya unye sasa niliendanga twice.
Hizo drama? Oh, basi wewe umeenda State House sana.
Sasa mimi hata ni ile tu usikia hata ni ile tu kismat kulikuwa, so kuna hii club ilikuwa inaitangwa tukiwa high school, ilikuwa inaitangwa Presidential Awards. Ilikuwa nini ya ma teenagers. Ni kama club zile tu za high school. So high school yenyu lazima iapply. Hii ni club. So hii club mlikuwa mnafanyanga hizi life skills, sijui nini nini nini.
Yes.
Vitu kama hizo mnaenda physical exercise, vitu fulani mnapatiwa marks.
Yes.
So mkisha pita hizo levels zote kwa hiyo mwaka, mwisho wa mwaka mnapelekwa State House.
Yes. State House. Yes.
Lakini sasa sisi ni venye tulikuwa na bahati, shule yetu ilikuwa shule iko kichaka, ni shule tu ya na huko tu ya na huko mashambani.
Yes.
Lakini tulikuwa na mode mjanja. Kuna madam alikuwa hapo, alikuwa itangwa Mrs. Gethenji, alikuwa mjanja. So yeye alikuwa amekuja kujanga State House, akapatanga kumbe mashule zi apply hii form. So sisi kwa shule zote zilikuwa zimeapply hii form, si shule yetu ndio ilikuwa shule ya choche. Hizi zingine zilikuwa ma international school. Unaelewa? So sisi tu ni venye tu mode wetu ni mjanja. So mwisho wa mwaka after tumefanya ile Presidential Awards, tulikuwa tunakuja tunapatiwa marks every month, maybe mmejifunza life skill nini nini.
Yeah. Yeah.
Tukaambiwa tunaenda State House.
Yeah.
So nikiwa hivyo form 1 hivyo ndio mara ya kwanza nilijipatanga State House.
Sasa wakati Uhunye yuko pale.
Huko Ile time yenye Uhunye ako hapo. Sasa sisi tu ndio shule yenye shule iko down chini.
Yeah.
Hizi shule zingine zote ni ma international.
Yeah, wamepiga makoti nini, masweta wamekaa fiti.
Sana sasa mimi nikiweka chakula kwa bag nashindwa hasa wananiangaliaje, nashindwa kwenye haya majamaa hajaona nini. Sasa niko hapo nasunda masmoki masambusa kwa bag nini. Hizi ma international school wanaongea tu kilami hata wanashindwa hata nikawa wamezoea hizi vitu. Mimi nikijua githeri naenda kupatana nayo jioni. Ai, nasunda naongezea sambusa huko mbaya. Nilikuwa hadi kuna karao hapo fulani nilikuwa hadi na mshaka naweza nitafutia kipepa bag walai. Nibebe kiroma. Sasa hiyo nikaingianga hivyo nikiwa form 1, nikiwa mono.
Next year sasa nikatia bidii sana kwa hiyo Presidential Awards, nikafika silver level. Kulikuwa na level ya bronze, silver na gold. So nikafika silver level, nikaendanga tena bado huko.
Bado Uhunye iko pale.
Bado Uhunye sasa yuko hapo. Mimi hata nikiwa huko hata sikuwa namsikiza ile speech anatoa. Mimi nasikia tu harufu ya hizo mashuksha tu, kulikuwa na keroma ingine tamu. Nakojea manze juu amalize.
Yeah, mwingie hapa.
Tujisundie. So sasa baadaye sasa ndio nikakuja after sasa Tumekuja tumekuwa Mnisa, tumepatana na Chipukizi.
After high school.
Tukaanza kupiga zile story za 2022 pale campaign, tukaanza kukuwa involved na campaign ya nini. Saa zingine nilikuwa kwa ma road show by the 2022 nilikuwa
Unapigia campaign.
Kwa tu road show pale hivi naitwa tu mboka mboka tu campaign nini nini. So after Kinara sasa ameingia 2022, ile mbogi ilikuwa kwa ma campaign campaign nini, tukapatanga invite. Ile after inauguration kuna kuanga na kilunch huko. Watu wenye walikuwa Kwenye campaign nini.
kwenye campaign. Wenye walifanya hiyo job.
So mi nikapatanga ki invite manze, nikasikia hiyo ndio sasa ilikuwa mara ya kwanza sasa kuingia sasa
kama Kartelo sasa.
Sasa kama mimi, so nikapatanga tulikuwa tunaingianga hapo Karen hizo matime za campaign nini nini, kwa DP. But huku sasa ndio ilikuwanga manze huku sasa unajua ndio ofisi kuu. Nikapata ki invite hiyo siku kia luncheon, hiyo siku ya inauguration. Kaingia inauguration Kasarani. Nikakuja saa nikaingianga huku Ndaka sasa mara ya kwanza. From hiyo time sasa kuna time nimeendaenda hizo ma national celebrations, Madaraka Day, Jamhuri, hivyo hivyo.
Huyu jamaa inakuwaje? Daktari William, the President of the Republic of Kenya. Umeinteract naye pia hapa?
Mara kadha wa kadha nishaipatananga naye. Kwa shughuli tu lakini.
Ukiinteract naye anakuwa ni msee aina gani?
Ni mjamaa tu easy. Ni venye tu pia power inakuanga around hapo, kuna venye inakuwekanga tension kidogo, kuna venye tu hiyo proximity inakufanya unasikia ka tension fulani kidogo. But ni mjamaa easy sana. Si, time yenye mi nimekuanga nafungua mdomo yangu kumuongelesha, ajai ati nitoka ama anasikiza na inambamba mbaya. Na response yake iko fiti, feedback yake inakuwa poa. Ni jamaa easy.
Na analipa fiti pia ukipiga kazi yake.
Anakulipa fiti ukipiga mboka yake. Saa labda upatane na mabrokers pia saa zingine.
Mabroka pia unaikata.
Mabroka anaweza fikisha kwako ikiwa
Hii Nairobi.
Ikiwa nini?
Ilikuwa labda imetoka fiti, lakini pia kuna mabroka hapa katikati.
Lakini at least bado siwezi complain, ile matime zenye nimekuwa huko at least nimepatanga chele yangu ya mboka. Si nimekwambia ni mambo ya umasinari tu, mimi ni masinari.
Kartelo the Mercenary. Unaipiga ukienda tu. Unaipiga ukienda tu.
Cha muhimu ni kichele. Juu eventually hata nikisema ati goal yangu ni kwa hii kitu yote nataka kuachieve ni stand up comedy. Bado kuna goal ingine bigger yenye ni kukafunga.
Kukafunga buda.
Kukafunga.
Uko na familia buda.
Jo.
Watoi wanaenda shule.
Kwanza fees man, mi kwanza mkiwa na maandamano ya school fees mniite. Next. Juu hiyo nayo lazima nitatokea.
It's true. Juu pia iko juu.
Na nini na macost za CBC sasa, unajua CBC sasa imekuja na ni poa, lakini imekuja na macost zingine.
True.
Kasa hii saa hii nimetoka tu kuvutiwa tenje naambiwa kuna career uniform.
Ati?
Career uniform.
Career uniform sasa ni gani? Si kuna uniform?
Kuna uniform, lakini kuna career uniform.
Na bado
Sasa wanafaa kuivaa once per month.
Hey.
Seme kama anataka kuwa daktari in future, unafaa umtafutie hiyo Hiyo gwanda ya daktari, kuna siku anavaa career uniforms peke yake chuo.
Nguo ya daktari. Hey.
Unacheki? Ni ngori. Sasa Maandamano ya fees mniite jo.
Ngori, ni ngori. Unatokelezea pale. Sasa unasemaje watu wanasema, kuna watu wanasema, "Oh, msanii usisimame, you know, usioneshe side. Usioneshe side, ukiitwa na Orezo usiende, ukiitwa na huyu sijui ati msanii we imba tu, we kama ni comedian we piga tu comedy yako." Bien kuna siku alienda pale akaonekana, "Ah, Bien sijui nini." Hiyo story ulisikia, I'm sure.
Naisikianga, na nimeisikia.
Unaipokeaje hiyo story?
Ah, mimi hata nikwambie. Mimi hata nikivutiwa na MCA wa area yangu. Mboka. Nitatokea.
Utaipiga?
Nitaipiga. Mimi, juu ni shughuli.
Ni shughuli.
Hautaniambia sasa kama ukienda pale kuna event ya State hivi.
Yeah.
Kuna wase wengi sana wako mboka hapo. Wenye wana organize hiyo event, wenye wanafanya nini, DJ nani. Hatuwezi ishi hivyo ati sasa, mboka ikijipa manze, wacha yuta kule, wacha yuta
Apige mboka.
Apige mboka.
Apige mboka.
So mimi nao mi hukuanga tu honest.
Mi naambianga tu watu vizuri sana, mi nakuanga tu honest. Mimi mboka ikijipa, mimi sikuangi msee wa kufikiria na perspective ya vitu na politics pia sana, unacheki? Naangalia tu, si wote tu ni binadamu, si wote tu tuna exist huku mara ya kwanza, sawa? Hakuna msee anaelewa, hakuna msee mwenye akona. Na pia nikikosa kutokea hapo mboka, hautakuja unipate kwa DM uniambie, "Ah, Kartelo, jua hukutokea.
Chukua hiso moja.
Ulikuwa ulipwe ngapi? Piga, chukua hizo." Hakuna ati hiyo mambo, hakuna mtu ata nini, unacheki? Na pia kuna matime zenye nishaijipata nikiwa kwa dimanga.
Dimanga ni nini, bro?
Yani hali ikiwa mbaya, yani Kwa mbosho, unacheki?
Umesota?
Nishaijipata kwa hizo situations mara mob kwa hii life. So mi niache kichele kwa meza, uongo. Ndakuwa na kupima.
Ushai kusota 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 vizuri?
Mbaya. Si ati ni mara moja ama mbili nishaijipatanga kwa makona, so naelewa. Ukinitia mi nikikuwa shughuli, mimi nao shughuli tu nitatokea tu.
Utaipiga vizuri.
Nitaipiga juu pia mi ndiko na hesabu zangu.
Kusota ile yako wasi kabisa, ulisota ukasema hii yenyewe, what is happening? Kwa umesota kusota yani level gani? Unajua kusota inakuwaga na levels. Inakuwaga na levels kusota. Kuna mtu ananiambia mimi nimesota, lakini haya anakula, anakunywa, alilipa rent.
Ndio. Aya, by the way, si ndio hata unasikia hata watu wenye walitengeneza Kiswahili walikuwekea hizo levels hapo. Kuna umaskini, kuna dhiki, kuna ulalahoi, kuna uchochole, kuna Ai, mimi nimefika hadi ile level ya down chini sana, hiyo ya nini?
Haujawahi kuwa mchochole? Hohehahe.
Ya hohehahe ndio hiyo sasa. Hiyo sasa unasikia kuna levels, kuna hohehahe. Sasa hohehahe ni mwenye hana mbele wala nyuma.
Umewahi kuwa hapo?
Ai, mbaya. Mbaya sana.
Ah, hohehahe usiombe bwana. Hohehahe ni noma.
Nishaijipata kwa hohehahe mara most sana, mara most sana.
Ukiwa Kartelo? Ah, lakini sio ukiwa Kartelo.
Before.
Before Kartelo, eh.
But pia Kartelo pia ashai face pia challenges za kwake kivyake. Yes, si lethal kama hizo, but pia bado kuna challenges, kuna time yenye unajipata Basi unasikia bado kuna kuanga na ufukara.
Fukara.
Hizi levels zinakuanga. Kuna hiyo sasa, kuna levels. Mi nishai kuanga kwa level hizo za huko down chini nini. Before hata nikue mnisa. But hata nikiwa mnisa pia nishai have pia challenges hapa pale nini nini. Unacheki kuna matime zino. Ka time ya COVID nayo, acha nikwambie, ilikuwa kuna time ilifika kukakaumana. Kutoka 2020 to 2020, early 2021, kulikuwa kumekaza. Mbaya.
Kwa wasanii especially.
Mi hata sikuwa najua nini inaendelea manze, ilikuwa noma. Ilikuwa tough. But si ni hivyo tu, si ni maisha ya wanaume tu.
Yeah, ni maisha ya wanaume.
Sasa unasikia sasa ndio mtu mimi nikiambia mtu akiniambia ati nisiende wera mahali fulani. Ni noma. Juu mimi sijaenda kusema, "Oh, wewe utaishi hivi ama hivi." Sijakuja hapo niwaambie ati venye pia nyinyi mtafanya. So hata nyinyi mwezi nionyesha venye. Juu mimi nimeenda pale business ingine. Nimeambiwa tu, wewe kuja hapa kama teacher. Kuja manze peleka mayouth na rada, ama kuja fanya hivi, ama kuja kama MC, ama enda na ile lori kwa road show, ama vitu kaa hizo tu. So mi niko shughuli.
Naipenda sana uko shughuli na unaipiga shughuli yako vizuri. Na umesema haijalishi wewe shughuli ukiitwa, wewe utaipiga. Mtu yoyote akikuita unaipiga.
Ai, mbaya. Wewe unadhani kulea mamdenge ni expensive aje?
Mdenge ni nini, bro?
Wasupa. Na wewe Mwakideu update sheng yako pia. Sasa unaniuliza nini za? Kuja kwa Eastlando hata siku mbili. We, ama utafuta muri mmoja wa Eastlando.
Inabidi sasa unisaidie, bro.
Dumbi hapa anafaa kupeleka na rada, anajua, anang'am hizi mambo.
Inabidi unisaidie bwana Kartelo. Bro, mi nimelelewa Mombasa, bro. Nimelelewa Mombasa, na sheng yetu sisi ndo wale yenyewe, sheng yetu ndo ile ya kitambo.
Sheng ya Mombasa pia ni tofauti na Kanairo kabisa.
Ni tofauti, ni tofauti. Tofauti sana. Na bado yangu pia bado ni ya zamani. Si ya sahii. Juu mi sahii niko
Uzwari sasa mamdenge ni wa super yani.
Ni wa super,
Kulea girls yani unacheki ni expensive.
It's true. Mi na mademu watatu.
Walai.
Mi na madota watatu. So najua kabisa, najua kabisa. Si mchezo.
Sasa mboka lazima nipige vibaya sana.
Piga, bro. Piga hata usiangalie nyuma. Piga. Ukiitwa piga, piga.
Kunyorosa.
Chapa ilale, bro.
Kweli.
Mtu asikwambie kitu ati, oh, itakuwa hivi, itakuwa aje?
Jo. Eastlando Unajua mi pia hadi unajua pia Eastlando kwenyewe pia nikigrow si ati hali ilikuwa ati hivi hivi, ati ilikuwa ati mzuri hivi, unacheki? So bado niko na zile long term goals, nataka at least siku moja niwai settle mahali, at least nitoke story za landi kabisa, unacheki? So hizi goals zote zenye nataka kuachieve lazima nijitume, lazima nipige mboka mahali najipa.
Lazima upige mboka. Alright. So kuna lesson gani bigi umejifunza na hela, Kartelo? Na hela chapatu. Najua hii mazee, hii umeshikilia tu.
Lesson yenye nimelearn na mukuchu.
Na mukuchu.
Ni ati manze venye una handle hiyo kidogo itamata sana na venye pia utahandle ile bigi ikikam.
True.
Unacheki? Unajua wase wengi hudharau hiyo kidogo sana, wanagojanga ati ile mingi ikam ndio waanze kujipanga.
Ni kweli.
So hiyo kidogo hapo hivi ndio hata hapo ndio mtihani iko.
True.
Hata jaja mwenyewe ataangalia venye unacheza cheza na hiyo kidogo, ajue venye atafungua hizo bigi.
That's true. Wewe uenda church?
Ile once in a while. Ile ukweli ni once in a while. Lakini jaja ako karibu na mimi always. Yani namwekanga karibu sana. Word niko nayo every day. Nafanya ile kitu tuliambiwa tu tukiwa primary school, read your Bible, pray every day. Hiyo nafanya. Chachiko ndio once in a while hapa pale. Ile ukweli sijaipatanga chachiko, yani inanifit, nasikia
Inakuongelesha.
Naweza rudi hapa tena na tena kila Sunday nikuange hapa.
Talking about Jaja, anakuanga na wewe throughout. Kuna moment ushai kusema katika maisha, hii yenyewe ni Jaja. Hii kama si Jaja hii hapa ingekuwa noma. Ushai kuifeel hiyo?
Ai, Mara most. Mara most.
Nipe moja.
Mara most, mara most. Hata sijui nianze na gani, sijui kama sijui ni kani kuniokolea last minute, juu kuna mara mob nimeokolewa last minute, ile yenye maybe uko kwa financial situation yenye uko mwisho kabisa, yani uko umepatiwa deadline day hivi.
Unasema, hii nayo ni Jaja.
Ni ile hata mwenye anakudai ashafika hapo site, ndio unasikia, ile ganji yako ilikuwa imekaa, maybe ni agency ilikuwa imekukalishia ganji yako kama, ama either way mahali itatoka nini nini, ina come at right on time, ikuwe ni maybe kuniondoa from maybe gari nilikuwa nipande nikasikia ilienda maybe ikafanyikiwa na kitu. Ni situations mob sana mazee, yani mimi humuona kila siku yani.
Every day.
Every day. Alafu pia hadi nikiangalia kaa kwenye mimi nimetoka, life yenye nili grow in, alafu ati time kai ati kuna wase wananijuanga, ati naweza enda kwa barabara nisalimiwe. That by itself walai ni tu yani ni miracle. Ati kuna kajina naweza jilea nako, ati nilishakuwa Kartelo. Ai, mimi place niligrow haikuwa in amount to anything hata at all, at all, at all. Nimegrow ile area yenye generation yenye nimegrow nayo, wengi nimeona wakipigwa risasi wengine. Wengine waki end up kukua wasted nini nini nini. So kukua tu hata unajua ni kaki spirit kinakuanga kimepossess area fulani, unacheki?
True. True.
Ati hii area doesn't matter mtu ni bright aje ama msee ako aje ama msee ako na nini na kaaje, at the end of the day lazima hiyo nini mvurute nyuma end up kukua tu kitu hakuna, unacheki? Kayole kama ile generation nimegrow nayo, kuna maboi wengi sana wenye nilikuwa najua ni wa bright, wenye tulikuwa hadi tunafanyanga revision kimoja, wenye sahii wengine walishashandwa, walishasafiri juu ya udingo maybe, wengine maybe waliingia wakakula madre pia ile sana, unacheki? So kukua pia nimetoka tu kwa hiyo environment tu kukua Na naweza amount to, naweza toka hapo nje na nijaribu kuachieve vitu one two.
Na uko hivi mpaka leo.
That's why hata sinanga pressure nikiangalia journey yangu, najiambia hizo venye hata vitu zenye nimeachieve, hata zile kidogo kutoka mahali penye nimetoka, hiyo already nimedo too much.
Ni big.
Yani big sana, ni step big sana. Hata niko kwa radio hivi na ile area yenye nimegrow, so hiyo ni miracle by itself.
Ni bigi, ni bigi sana. Nakupata sana mtu wangu. Nataka ucheki ile kamera pale, uongee na kijana mwenye yuko street ama yuko Kayole ama yuko Eastlando, kijana mwenye anakufollow, mwenye anakuadmire, mwenye anatamani kufanya vitu unafanya saizi. You know, ile lesson tu ulilearn katika journey yako yote unaweza kumwambia avoid hii, fanya hii.
Usikuwe victim wa environment yako. Hiyo ndio kutumia mbianga tu mayouth. Environment utajipata kwa environment yoyote. Wewe huamuangi mahali penye utagrow ama utazaliwa ama penye utapitia.
True.
Hiyo ni sawa. Hautachagua shule yenye utapitia.
True.
But usikue victim wa hiyo Environment yako isikuchange, isikufanye we focus.
environment yako.
Vision yako, dreams zako zikae intact. Environment isikuwe na influence kwako.
Alright. Safi sana. Watoi wako unaweza taka wafanye wawe wasanii?
Wanisa? Yes, ndio, inaweza nibamba mbaya. Mbaya sana.
Kuna yote anaonyesha dalili?
Wote wanakuanga na Na usanii fulani, but last born sasa huyu wa pili sasa ndio anakuanga Na feeling ni kama ameichukua tu, ni kama ni copy paste tu yangu tu, yani mambo mingi nini, yani anakaa ni kama maybe anaweza, kuna mmoja wao anaweza toa nini.
Ka usanii fulani. hatari zaidi.
Wako, mi siwezi, mi naweza bambika sana. Hakuna kitu inaweza nibamba kayo. Juu mi nao napenda Unisa. Si ati nile ati Unisa nilifanya ati juu nataka yeye kuachieve fame ama kuachieve do ama nini, nile naipenda genuinely.
Your biggest, inaitwa nani? Influence ya Unisa. Stand up comedy. Nani unamfagilia sana? Nani ni mnoma sana? Internationally?
Internationally?
Yeah, mtu mwenye unasema huyu naye ndo huwa ni
Internationally, Katt Williams.
Yes.
Trevor Noah.
Yes.
Eddie Griffin. Na maybe Dave Chappelle kiasi. Kuna msee pia mwingine napenda anaitangwa Ali Siddiq. Ali Siddiq, na mostly Katt Williams, Ali Siddiq, Chris Rock pia. Hiyo ndio mbogi yangu.
Mimi napenda Dave Chappelle sana. All right. Hapa locally?
Hapa locally? Hapa locally nao pia, Kenya kuna talent ya stand up comedy, eh?
True.
Sana.
True.
Mi nitasema Eric Omondi.
Yep.
YY.
Yep.
Chipukeezy pia.
Yes.
Napenda style yake ya ku-MC na nini. Eric Omondi, YY ni stand up comedian mnoma. King'ori.
True. Yes.
King'ori pia nime look up to yeye sana.
Dr. King'ori.
Sleepy.
Yeah, Sleepy.
Sleepy David pia napenda style yake.
Sleepy alienda wapi?
Napenda style yake ya comedy. Like, kaa wote. Mimi hakuna professor, mimi hakuna comedian mwenye.
Hamo.
But one of my personal favorites ni Jasper.
there's something with Jasper Murume, eh?
Jasper Murume. But now kwa wote mwenye aliniinspire zaidi.
Yeah.
Ayeya.
Ayeya.
Ayeya ndio alikuwa nao mwenye alisparking hiyo. Like nikigrow sasa huyo ndio my go-to comedian.
Shukran sana, my brother. Mi nataka tuimalizie hapa unless there's something you want to say.
Na feel tushasema vitu zombo, vitu zombo tote. Ungekuwa live wangeuliza maswali, lakini iko sawa.
Anaitwa Kartelo ndani ya nyumba, mtu wangu. Asante sana kwa kuja ndani ya AMTV. Nilikuwa natamani sana kula gumzo na wewe. I hope and pray that one day maybe tutapata chance katika radio. Natamani kupiga show na wewe pia sana.
Manze naweza bambika. Alafu unajua nyinyi, mtu kaa wewe sasa, like wewe pia ni msee sasa kwa hiyo field ya radio sasa ni watu kaa kina nyinyi manze ndio na look up to. Unacheki?
Kweli, eh? Asante.
That's why hata ukiniambia hapa hivi umepiga shughuli 22 years. Sasa unanipatia hiyo nini ya hata mimi, kumbe hii kitu inafaa ku take time ndio unafaa kuibuild, unafaa kuipatia nini, ime, unacheki? Especially wewe na Chris Dabez. Nimewa na observingi sana when nataka kulearn about radio, ama nataka, juu pia hiyo kitu ya radio ni kitu mpya nagrowisha pia ndani yangu. Yes, nimefanya hizi vitu zingine zote.
Yeah.
But it's a new skill set, ni a new thing, nini, naweza kuwa na hiyo vibe, naweza kuwa, yes, najua niko na mastori mob.
Yeah.
But pia lazima vitu mbili tatu.
Lazima pia,
So nikicheki wewe, nikicheki Chris.
Yeah.
Nacheki, sasa hadi mimi sasa na feel nikiwa confident naweza kuwa legend pia kwa radio.
True. True, true. Nakubali.
Ikijipa, Jah Jah akipanga.
Itafanyika tu. Big shout out to Chris Dabez. Asante sana, my brother. Shukran kwa kucome through leo katika AMTV. Thank you for watching, by the way. Keep sharing, keep watching, keep subscribing, keep liking. Itakuwa tamu tena sana. Mimi ni chairman, naitwa Alex Mwakideu. Let's meet on the next one hapa ndani ya AMTV.
Sasa niulize.
Uliza.
Hii inakuanga silver ya ukweli?
Si ya ukweli. Yangu ililetwa ya ukweli. Mimi unajua alijua ni Mwakideu akaniuliza.
Na unaiweka tu hapa hivi mtu akayole akiwa hapa hivi akiwa inadi. Congratulations lakini bana.
Asante bro, asante bro.
Kazi fisa bana.
Asante bro.
Msubscribe oza.
Mazee, msubscribe. Kartelo pia yuko katika YouTube by the way. Msubscribe pia pale. Mimi nimesubscribe mwenyewe. Mimi ni fan wako nakwambia.
Walai. Na venye nimekaa bila mi kwanza sasa hivi kwanza nataka nimakinike pia nipige sasa shughuli yangu. Kwa hiyo YouTube yangu pia sijaifanyia nini.
Hujaifanyia, ni ukweli.
Ni venye mambo nazo zimekuwa kibao but at least now stability inaenda ikipatikana. Vitu zitapigika, kazi itapigika.
Safi. See you on the next one. Asante sana.